Tunakwenda moja kwa moja hadi Trans Nzoia kuweza kuungana na mwanahabari wetu Collins Shitiabai, maanake tumedokezewa kwamba kuna uhaba wa karatasi za kuchapisha vyeti vya kuzaliwa. Je, tatizo hilo lilianza lini Shitiabai, na ni mikakati gani ambayo imewekwa pengine kuhakikisha kwamba linasuluhishwa haraka iwezekanavyo? Kwako Shitiabai.
Mwanahamisi, kweli kabisa, wazazi katika eneo hili wanasema kwamba imewachukua muda wao kupata vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wao. Hivyo basi hata imekuwa vigumu kwa wengi wa wazazi kuweza kuwasajili watoto wao katika shughuli ya huduma namba, kwani nimeweza kuzungumza na maafisa wa kuwasajili watu, wanasema kwamba zaidi ya watu 45,000 katika kaunti ya Trans Nzoia, licha ya wao kujisajili katika afisi zao, hawajapata fursa ya kupata stakabadhi hiyo muhimu ya kuzaliwa. Hii ni kutokana na ukosefu wa makaratasi ya kuweza kuchapisha stakabadhi hiyo. Pia wanaendelea kuelezea kwamba tangu mwaka huu kuanza, zaidi ya watu 12,000 wameweza kujisajili katika afisi zao hapa katika makao makuu ya kaunti ya Trans Nzoia, lakini hakuna yeyote ambaye amepokea stakabadhi hiyo. Sio kwa sababu ya makosa kutoka eneo hili, lakini ni makosa ya wao, hawajapokea makaratasi hayo kutoka mjini Nairobi. Na pia maafisa hao wanaendelea kutoa ripoti kwamba tangia mwaka huu kuanza, mwezi Februari ndio ilikuwa mwezi wa mwisho wale watu ambao walikuwa wamejisajili nao kupata stakabadhi ya kuzaliwa wao kupata stakabadhi hiyo. Hivyo basi ipo haja kwa serikali kuhakikisha kwamba inaleta makaratasi hayo, wazazi pia waweze kupata stakabadhi hiyo, ndiposa waweze kupata fursa ya kuwasajili watoto wao katika shughuli ya huduma namba. Mwanahamisi, kama utaweza kuniruhusu, nitazungumza na mmoja wa mzazi ambaye amekuwa hapa akizunguka kutafuta stakabadhi hiyo. Licha ya yeye kujiandikisha hadi kufikia sasa hajapata stakabadhi hiyo, lakini akiwauliza maafisa wa usajili wa watu katika kaunti ya Trans Nzoia, wanasema kwamba lao wamewasajili, lakini makaratasi ya kuweza kuchapisha zile birth certificate ndio hawana hapa katika mji wa Kitale. Wewe umekaa muda gani? Songea upande hii. Umekaa muda gani na umekuwa ukitafuta stakabadhi hii kwa muda gani?
Tangu mwezi wa 4 mwaka huu nilikuja kushughulikia kijana yangu anaitwa Nelson Asahoni, anasoma Trans Nzoia Secondary. Hadi sasa hajapokea, na serikali ina kupitia vision ya Rais Uhuru Kenyatta inatueleza kwamba tukate huduma namba, na watoto wangu wana cheti ya kuzaliwa, lazima tupate kutoka kwa DC, alafu baada tuende kijana aende kwa huduma namba apate huduma namba. Bila hiyo kijana kufanya mtihani itakuwa ni vigumu. Sasa ninaomba, kwa sababu leo ni tarehe 8, bado siku 9 huduma namba ifungwe. Ninaomba Rais Uhuru Kenyatta kama anaweza kusongesha mpaka Julai tarehe 20 itakuwa afadhali. Na walituambia jana hapa kwa DC kitabu bado iko Nairobi. Hatujui further notice hii kitabu itakuja siku gani. Ninaomba serikali kama inaweza kutusaidia angalau itupatie muda pia mpaka Julai tarehe 20. Ni hatari sana, wajua watu, nimetoka mbali bwana, kutumia transport kuja kwenda kurudi inachukua muda mrefu. Hata nashangaa, hata jana nilikuwa na discuss na mke wangu, kijana wangu atapataje huduma namba na cheti imesileki imechelewa Nairobi. Haki, ninaomba Rais Uhuru Kenyatta atusaidie hivi vitu itoke Nairobi, hata ikuja na ndege ikuja Kitale, watu wote wetu wafanikiwe, kwa sababu si tamaa yangu, sitaki kuvunja sheria. Sitaki kuvunja sheria, ninatii sheria. Mimi ni pastor, ninaitwa Anton Lodwa, ninatii sheria, sitaki kufanya makosa. Serikali tusaidie, makaratasi itoke Nairobi, kitabu itoke Nairobi kuja wapi Trans Nzoia, tufaulu. Hala pia tu register, tukue kama wa Kenya. Sitaki kupatikana prison ama kotini, tafadhali. Ninaomba tu. Ninaomba.
Hebu utuambie ukosefu wa makaratasi hayo, kwa sababu nimeongea na maafisa hapa wanasema sio makosa yao, ni makaratasi ambayo hayajakuja kutoka Nairobi, na inazingatiwa kwamba ni tarehe 17 huduma namba ndio itakuwa wanafunga kuweza kusajili watu. Wewe kama kiongozi kutoka eneo hili inamaanisha nini ama inaashiria nini?
Asante sana Bwana Collins. Kwa majina naitwa Bernard Dadi Wambwa nikiwa kiranja mkuu wa County Assembly ya Trans Nzoia. Inasikitisha kwamba wananchi wamekubaliana na mwito wa rais ya kwamba tuweze kujiandikisha katika huduma namba, lakini inasikitisha ya kwamba watu wazima sasa wamejiandikisha na hatutaweza kuwafikia namba hiyo kwa sababu kama alivyosema yule mzazi amekuwa hapa ni kwamba wanafunzi ambaye ni wadogo wamejiandikisha Wanataka cheti cha kuzaliwa na ili hali hawajaweza kupata takriban watu 12,000 hapa kulingana na hapa katika ofisi ya DC hawajapata stakabadhi hiyo. Hiyo inamaanisha ya kwamba watoto hao hawataweza kujisajili katika ile huduma namba. Kwa hivyo kwangu haswa hapa kwetu katika kaunti ya Trans Nzoia, nashukuru Rais kwa kumtransfer ndugu yetu Bwana County Commissioner Bwana Ojwang aje atusaidie hapa Trans Nzoia, na ninajua kwamba kilio hiki cha wazazi kitaweza kumfikia na atachukua hatua ya haraka kuhakikisha ya kwamba watoto wameweza kupata cheti cha kuzaliwa ili waweze kujiandikisha kwa huduma namba. Na pia ninajua kwamba siku ambazo tumebaki nazo sasa ni chache, hata kama watachukua leo ama kesho hatutaweza. Kwa hivyo pia ningeweza kuomba rais pamoja na naibu wake ya kwamba tuweze kuextend hii mambo ya kuandikisha huduma namba ili wale watoto hawana vitambulisho na hapa hawajapata vyeti vya kuzaliwa waweze pia kujiandikisha. Na najua hii ni changamoto, kama ni hiyo ni Trans Nzoia peke yake, watu wengi hawa watoto hawajapata stakabadhi hizo. Ninajua pia kwa kaunti nyingine pia ni mwendo ni huo huo. Kwa hivyo ningeomba kwamba waweze kuharakisha kuhakikisha kwamba hizo makaratasi kama ziko Nairobi ziteremshwe huku, watoto wapate vyeti hivyo ili waweze kuandikisha huduma namba, na ndio tuweze kufikisha 100% ya Wakenya ambayo wameandikisha katika huduma namba.
Okay. Nyinyi kama viongozi, kama serikali itakuwa imeleta vyeti hivyo kufikia wakati huo, je, mnataka kuchukua hatua gani? Kwa sababu huduma namba ni muhimu sana kwa Wakenya.
Tutazidi kumwambia rais kama hawatakuwa wamefanya namna hiyo, itakuwa lazima sasa muda ambayo wa kuandikisha mambo ya huduma namba iweze kuzingatiwa na iongezwe. Na vile ninaona ni lazima itaongezwa, kwa sababu kama sasa watoto zaidi ya 12,000 hawajapata na hata tujui watapata lini, wanasema makaratasi hayapo. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hatutaweza by tarehe hiyo siku 9 zimebaki, hatutaweza kuwafikia kuandikisha hawa watoto ambaye ni wachache.
Hebu tuambie wewe pia umepiga kambi hapa siku ngapi kutafuta stakabadhi za mtoto wako kuzaliwa? Angalia. Sema
Nimechukua karibu tangu mwezi wa pili na wanasema bado sijakuwa makaratasi ya vitabu haziko. So kulingana na hii shughuli, ukienda kuchukua huduma namba wanakuambia lazima mtoto akuwe na birth certificate ndio hii shughuli iende rahisi. So naomba Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hii muda yenye alipeana inayoyoma, na naomba ya kwamba asongeshe hata kama Julai, ili kila Wanakenya wafanye kitu kwa uzuri na usasa. Na najua kwamba Kenya tuko wengi na shughuli ni mingi. Hata hiyo Mheshimiwa Rais ukiongeza utakuwa umesaidia watu wengi, na tutashukuru sana. Sisi tunasema tafadhali tunakuomba uongeze hiyo muda. Thank you.
Wewe umeshughulika muda gani? Songea upande huu.
Mimi nimeshughulika, nilienda mara ya kwanza nikajiregister, venye ilikuja tu nikaregister, lakini wakati nimekuja nikiangalia angalia kuna shida mingi sana. Unaweza pata kwamba katika jamii ama watu wanaenda hapo, hiyo mashini ina fail na watu wametuka laini, na ikifika labda saa 11 watu wanatoka wanaenda wanaacha watu. Kitu ya kufata unapata kwamba hawa watoto wadogo wakikuja kwa DC tena kupata hiyo nini ya kusaliwa ni shida. Sasa unapata kwamba hiyo muda unakuwa ni mchache sana, haiwezi ikawezekana. Nilikuwa naomba rais aongeze muda ili Wakenya wajirejesti wengi. Ukienda kwa DC unapata watu wamejaa, mtu anakuja anachomba fare analeta kama hapa watoto kurejesti, lakini imekuwa shida. Ama wapeleke ground watoto wachukulie chini kwa chief wapate nini ya kusajili ili ikuwe rahisi. Bure hii muda ni mchache sana, Wakenya wengi watawacha nje, na tunaomba rais aongeze muda. Ni hiyo tu, James Waswa.
Okay. Kama ulivyosikia Mwanahamisi pale studioni, wanasema kwamba licha ya wao kufika katika afisi za kuwasajili watoto wao ili kupata stakabadhi za kuzaliwa, Wengi wao hawajaweza kufanikiwa kupata stakabadhi hiyo kutokana na makaratasi ya kuchapisha birth certificate katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo maafisa katika eneo hilo wamesema sio shida ama sio tatizo ambalo linaathiri kaunti ya Trans Nzoia peke yake, bali kuna kaunti nyingine katika eneo hili pia zinaathiriwa na ukosefu wa vifaa ama makaratasi ya kuweza kutengenezea zile birth certificate ama stakabadhi za kuweza kuzaliwa. Na itakumbuka kwamba mojawapo ya mahitaji muhimu ya kuweza kujisajili katika huduma namba, kama wewe ni mtu mwenye chini ya umri wa miaka 18, lazima ukuwe na stakabadhi ya kuzaliwa ili uweze kusajiliwa. Pia wazazi wanaiomba iwapo kama serikali itaweza kubadilisha ile mwongozo wa kuweza kuwasajili watoto, waweze kupatiwa tu ile namba kutoka katika ofisi ya kusajili watu ndiposa waweze kujisajili na huduma namba. Lakini kama serikali haitachukua hatua hiyo, basi huenda ikawafungia nje. Kama nilivyokueleza hapo awali, katika kaunti ya Trans Nzoia zaidi ya watu 45,000 wamejisajili katika afisi ya kusajili watu ili kupata stakabadhi ya kuweza kuzaliwa, lakini hadi kufikia sasa hawajapata stakabadhi hiyo. Sio kwa sababu ya kupenda kwao, wanasema ni ukosefu wa makaratasi ya kuweza kuchapisha stakabadhi hiyo. Wanasema pia kuanzia mwaka huu kuanza, afisi ya usajili wa watu katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale imepokea zaidi ya watu 12,000 wale ambao wamekuja kutoa maombi ya kuweza kupata stakabadhi hiyo, lakini hadi kufikia sasa hawajapata. Na mwezi Februari ndiyo ilikuwa mwezi wa mwisho katika kaunti ya Trans Nzoia afisi hii kupokea makaratasi hayo. Hivyo basi inaonekana idadi hii itaendelea kuongezeka na wengi wa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wakakosa nafasi ya kujisajili katika huduma namba, haswa wale watoto wenye umri wa chini ya miaka 18. Tutaendelea kufuatilia swala hili ambapo tutakuwa tukizamia swala hili hapo baadaye. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Bwana Hamisi na Babu pale studioni.